Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa anamzungumzia Mutahi Ngunyi ameweza kumtumia Rais William Ruto ujumbe huu mkali zaidi, ama onyo hili ambalo ameweza kumwomba Rais William Ruto kuweza kuwasikiza Wakenya, haswa Wakenya mashinani, ambapo Mutahi Ngunyi anasema kwamba Rais William Ruto amesahau kuwasikiza Wakenya na Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha. Kulingana na Mutahi Ngunyi, anasema kwamba jambo hilo la Rais William Ruto kupuuza maslahi ya Wakenya huenda likamwathiri. Kulingana na Mutahi Ngunyi, anasema kwamba Rais William Ruto amesahau kuweza kuwasikiza Wakenya na hili huenda likamwathiri, akisema kwamba Rais William Ruto sasa amejulikana sana katika mataifa ya bara Ulaya na amesahaulika hapa nchini Kenya. Na Mutahi Ngunyi anasema kwamba hilo huenda likamwathiri Rais William Ruto, na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Rais William Ruto ataweza kushindwa kuweza kuwasikiza Wakenya, basi huenda ifikiapo mwaka 2027 huenda akatupwa nje na Wakenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kuwasikiza Wakenya badala ya kuwasikiza wazungu. Hii ni ishara kwamba endapo Rais William Ruto atakuwa anaendelea kufanya kazi na wazungu, basi ina maana kwamba yeye ametekwa nyara na taifa la Marekani, na kwa hivyo itakuwa vigumu kwa Rais William Ruto kuweza kushughulikia maslahi ya Wakenya. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa mchambuzi wa masuala ya kisiasa namzungumzia Mutahi Ngunyi ameweza kutoa onyo kali kwa Rais William Ruto kuweza kuwasikiza Wakenya. Endapo hatafanya hivyo, basi huenda akajipata mahali pabaya.